Maelekezo yale ya kupita kukagua changamoto ya jana ya luku, ya kununua luku. Niseme na mimi nipongeze sana serikali kwa hatua za haraka zilizochukuliwa, na chama kionye wale wote ambao walikuwa na nia ovu katika suala hili, kwani limesababisha usumbufu usio na lazima kwa wananchi. Lakini pia kuna baadhi ambao wanategemea umeme kujitengenezea kipato. Kipato chao leo kimeathirika kwa sababu ya uzembe na kutokuwa na umakini kwa baadhi ya watu. Tunaonya, na wale wataothibitika tunaiagiza serikali ichukue hatua mahususi dhidi yao, kwa sababu hatuwezi kuwa watu ambao tumepewa dhamana alafu tunashindwa kuzitendea haki dhamana hizo, na matokeo yake kusababisha changamoto kwa wananchi. Sasa hili la upatikanaji wa umeme, ilikuwa na nishati ya umeme ya kutosha, uhakika na bei nafuu. Chama kimeielekeza serikali kupitia bajeti ya mwaka 2021/22 kuhakikisha inakamilisha miradi yote ya uzalishaji, usafishaji na usambazaji wa umeme nchini. Hivyo serikali iendelee kutenga fedha bajeti ya mwaka 2020/25, hiki kipindi cha miaka mitano, miradi ambayo imeshaanza kutekelezwa kuhakikisha inatengewa fedha ili ifikie ukamilifu wake. Hivyo serikali iendelee kutenga fedha za kutosha na kusimamia kikamilifu mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere ili ukamilike kwa wakati uliopangwa. Na hapa nipongeze serikali chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna inavyoupa kipaumbele mradi huu muhimu. Hatua hizi zitasaidia upatikanaji wa nishati ya umeme ya kutosha pale utapokamilika mradi huu na mingine ambayo inaendelea na uzalishaji. Kama mnavyojua, mradi huu pekee utatuongezea umeme wa megawati 2115. Kiwango hiki ni kikubwa, kiwango hichi kitasaidia sana kwenye ajenda yetu ya viwanda na kuongeza wawekezaji kwenye eneo hili la viwanda. Lakini pia itasaidia kuwa na umeme wa bei nafuu. Lakini pili, chama kinaiagiza serikali ihakikishe vijiji vyote ambavyo havijapata umeme vinapata umeme mwaka huu wa fedha, kwani vijiji vilivyobakia ni vichache sana. Pia vijiji ama vitongoji ambavyo vililukwa na awamu za usambazaji wa umeme zilizopita navyo vinapata umeme wakati huu tutapokuwa tukihitimisha zoezi la kupeleka umeme kwenye vijiji ambavyo bado havijafikiwa na huduma hii.